Harakati za Bongo.
Mi kwanza nimshukuru Mungu kwamba mechi imechezwa na kuisha salama, hakuna majeruhi makubwa yaliyojitokeza kiwanjani. Lakini la pili na kubwa zaidi ni wapongeze sana sana vijana wangu kwa kufuata maelekezo. Wamecheza kadiri ya uwezo wa kwao, wamefuata maelekezo vizuri, na pale walipokosea inawezekana ni sehemu mimi mwenyewe kama mwalimu kumalizia ama kuwasaidia wafikie katika malengo ambayo wametaka kuwafikia. Lakini in terms of mpira wamefanya kazi nzuri, tumemiliki mpira, tumejenga nafasi nyingi za kufunga na kwa bahati mbaya tumeshindwa kuzitumia nafasi ambazo tumetengeneza. Yanga wametengeneza nafasi chache, wametumia moja na wamekuwa washindi. Tunaheshimu hicho kitu na nawapongeza vile vile kwa kuwa washindi. Ilikuwa shida, na katika michezo ya karibuni utaona tumeweza kurekebisha ile hali, tumefunga magoli mengi katika michezo miwili iliyopita. Lakini kwa bahati mbaya leo imekuwa tofauti. Inawezekana uchovu, inawezekana approach ya game, inawezekana pia na tension yenyewe ya mchezo. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba nimeyapokea, nimeyaona, nitakaa chini na vijana wangu, tutaangalia kasoro zilizojitokeza ambazo kwangu mimi ni chache sana, nyingi wamefanya vizuri. Kwa hiyo then baada ya hapo tutarekebisha. Wao waendelee kusupport team kama ambavyo wameisupport. Niwapongeze, wamekuwa wavumilivu sana na wasikivu. Kwa hiyo naamini watakuwa wasikivu vile vile na wataisupport timu yao kwa ajili ya mechi inayokuja.
Harakati za Bongo.